Asante, na nipo tayari kukuzungusha duniani kote kupitia taarifa mbalimbali za michezo kupitia Viwanjani ya Clouds Habari. Na nikianza na taarifa inayohusu vijana. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Kliniki ya siku tatu iliyokuwa ikiendeshwa na wakala wa kimataifa kutoka Ufaransa Alex Mosho kwa ushirikiano wa kituo cha michezo cha hapa nchini Cambiaso Academy imemalizika leo hii na kupata vijana wanne watakaoenda nchini Czech kwa ajili ya majaribio. Yahaya Mohamed anaturipotia taarifa hii.
Hatimaye majaribio ya siku tatu ambayo yalikuwa yanahitaji kupatikana vijana ambao watapata nafasi ya kwenda kujaribu kucheza soka barani Ulaya yameweza kukamilika leo. Majaribio ambayo yalikuwa yameandaliwa na kituo cha Cambiaso Sports Management kwa kushirikiana na Rainbow yamekamilika leo na vijana wanne wakipata nafasi hiyo ya kwenda huko kujaribu bahati yao barani Ulaya. Hawa ni baadhi ya vijana ambao wamefanikiwa kuchaguliwa hii leo. Nini wanazungumza baada ya kupata nafasi hiyo?
Ni nafasi ya kipekee, siwezi kuelezea furaha nilokuwa nayo, sababu nilikuja kujaribu, lakini niliona wachezaji wengi sana. Kwa hiyo nikaanza kujitathmini mimi, lakini silaha ambayo imeifanya nifike hapa ni kujiamini kwangu, self confidence. Yes.
Kwanza nilikuwa na furaha afu na sio rahisi mpaka nimeweza kupata nafasi hii hapa. Ya hivyo namshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi hii hapa.
Pamoja na majaribio haya ya siku tatu ambayo yameandaliwa na Cambiaso Sports Management, lakini vituo vingi vimefanikiwa kushiriki hapa na kuleta vijana wao. Moja kati ya vituo hivyo ama moja kati ya watu ambao wana vijana wengi ni Tuntufye Mwambusi. Yeye anazungumziaje programu hii ambayo imeendeshwa hapa na vijana waliopatikana, akiwa ni moja kati ya watu ambao wametoa kijana mmoja kati ya wale wanne?
Tukiendelea kuweka nguvu nzuri kwenye youth, tutaweza kupata vijana ambao wanatoka, kwa sababu ukiangalia vijana kama hawa leo ni wanne, si ndio? Wakitoka hawa vijana baada ya miaka mitatu minne watakuja kulisaidia taifa vibaya sana, na wakati huo hata wale waliobaki bado inabidi waongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo tumekaa tunaongea na walimu wengi sana kwamba tuweke nguvu kwenye youth.
Alex Mafo kutoka Rainbow ndiye ambaye amefanya jambo hili kwa kushirikiana na Cambiaso. Yeye anazungumzaje, amefanikiwa kile ambacho alikuwa anakikusudia kukipata katika majaribio haya ya siku tatu?
My trip in East Africa, in Tanzania, I'm leaving with 4, 5, 6, 7 players. I think it's a wonderful beginning. And with your help, we are looking forward to have this kind of event every year, bring more scouts.
Kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, majaribio ya siku tatu yamekamilika na hicho ndicho ambacho kimetokea. Mimi ni Mkazuzu wa Clouds TV.
Asante. Na Yanga imeanza safari yake jioni ya leo kuwafuata Pyramids nchini Misri. Wakati huo huo, afisa mhamasishaji na msemaji wa Yanga ametoa msaada wa magodoro kwa shule ya sekondari ya Ibn Rushd iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Yahaya Mohamed anarudi tena.
Msafara wa timu ya Yanga wenye idadi ya watu 28 umeondoka jioni ya leo kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya Pyramids FC utakaofanyika siku ya Jumapili. Msemaji na mhamasishaji wa timu hiyo Antonio Nugaz anaelezea safari hiyo.
Msafara utamkosa Maybin Kalengwa na utamkosa pia kapteni wetu mchezaji mzoefu Kevin Yondan Vidic ambaye yeye ana red card, na Lamine Moro utamjumuisha. Kwa jumla ya wachezaji 20 na viongozi 7 watakuwa wapo kwenye msafara wa leo kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wetu wa marejeano dhidi ya Pyramids.
Katika mchezo wa kwanza uliofanyika jijini Mwanza juma lililopita, Yanga ilifungwa magoli 2-1. Wakati huo huo, msemaji na afisa umhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz, katika kuthamini jamii inayomzunguka, leo amerudisha kwa jamii kile alichokipata kwa kusaidia shule ya sekondari ya Ibn Rushd iliyopo Kigamboni Geza Ulole jijini Dar es Salaam. Msemaji huyo baada ya ukabidhi msaada aliongea na wanahabari dhumuni lake la kupeleka kwenye shule hiyo.
Moja kati ya kitu ambacho kimesababisha siku ya leo kupata kuitana eneo hili ni ile ahadi ambayo niliwahi kupita sehemu hii na kukuta namna ambavyo wanafunzi wanasoma kwa ukarimu, kwa wema, kwa utulivu. Nikavutika na mandhari kwanza ya eneo la shule, nikatoa ahadi ya kuleta magodoro 20 Na pia mifuko 30 ya simenti pamoja na tofali 500 kwa ajili ya kuendeleza ule utu na thamani ambayo huwa tunatakiwa kuwa nayo kurudisha kwa jamii.
Kwa kweli kwa hili tunalofanyiwa ni hisani ambayo tunapenda tutoe shukrani zetu za dhati kupitia kwake, kwa sababu amekuwa akijitoa kadri ya muda ulivyopatikana kwa upande wake yeye. Kwa tumeweza kupata godoro ambazo ni godoro 30 na tumeweza kupata mifuko ya simenti ambayo ni 30 na tumeweza kupata tofali 500 kwa ajili ya kuendelea kujenga kituo chetu.
Nugaz ametoa msaada wa magodoro 30, matofali 500 na mifuko 30 ya saruji.
Na baada ya timu za Liverpool pamoja na Manchester United ya kufika hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la ligi hapo jana, ratiba ya robo finali ya michuano hiyo imetoka rasmi leo hii, na nyota wa timu ya mpira wa kikapu nchini Golden State Warriors Steph Curry kukaa nje kwa muda mrefu baada ya kuumia katika mchezo wa NBA dhidi ya Suns uliofanyika usiku wa kuamkia leo. Edgar Kibwana.
Ratiba ya hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la ligi nchini England maarufu kama Carabao Cup imetoka rasmi leo. Ratiba hiyo inaonyesha kwamba klabu ya Oxford itakuwa nyumbani kucheza na klabu ya Manchester City, wakati Manchester United watakuwa katika uwanja wao Old Trafford kucheza na klabu ya Colchester. Mechi nyingine itazishuhudia klabu ya Aston Villa ikiwa nyumbani kuwakaribisha Liverpool, wakati Everton wakicheza na klabu ya Leicester City. Michezo hiyo yote itapigwa kuanzia Disemba ya 16 ya mwaka huu 2019. Na wakati huo huo, nyota wa timu ya Golden State Warriors Steph Curry atakuwa nje kwa majuma kadhaa baada ya kuumia katika mchezo wa kuamkia leo wa ligi ya mpira kikapu nchini Marekani maarufu kama NBA dhidi ya Phoenix Suns. Kuumia kwa Steph Curry kumewafanya mashabiki wa timu ya Golden State Warriors kuwa na wasiwasi mkubwa baada ya msimu huu kuwapoteza baadhi ya nyota wao kama Kevin Durant ambaye amejiunga na klabu ya Brooklyn Nets, huku mchezaji mwingine Klay Thompson naye akiwa nje kwa kuwa majeruhi. Hii ni mara ya pili sasa Steph Curry anakuwa nje mwanzoni mwa msimu baada ya msimu uliopita kukosa jumla michezo 11 ya NBA kutokana na kuumia, lakini bado aliweza kuiongoza timu yake kucheza fainali ya NBA kwa msimu wa mwaka wa 2018 2019. Katika mchezo huo ambao ulipigwa alfajiri ya kuamkia leo, timu ya Golden State Warriors ilipoteza mchezo wake wa tatu wa msimu wa NBA baada ya kukubali kichapo cha point 121 kwa 110.
Asante kwa kuwa sehemu ya Viwanjani, asante kwa kuwa sehemu ya Clouds Habari usiku huu. Mimi nikutakia usiku mwema. Naitwa Jacob Buya kwa niaba ya Harris Kapiga na timu nzima ikiwemo wazee wa mitambo Seni Mihayo, Juma Kazumba, bila kumsahau Austin Baird aliyekuwepo katika dawati. Tukutane mimi na wewe mwezi wa 11, Mungu akipenda.